Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi iliyoandaliwa na Jumuiya ya Madrasa za Ugweno. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Madrasa za Ugweno ni muunganiko wa vijana wa Kiislamu kutokea Ugweno, Mwanga, Kilimanjaro waliokutana pamoja jijini Dar es Salaam na kuunda jumuiya hiyo katika mfumo wa kimadrasa ikiwa na dhumuni la kuelimisha, kuburudisha na kukosoa jamii. Jumuiya hii ilianzishwa rasmi mwaka 2005 chini ya walezi wetu Alhaji Fakhairi Masanza, Alhaji Fadhil Merevi, Alhaji Auni Kibatwa, marehemu Khalid Kivoja, Salim Khalfan Kimaro na wazee wengine kwa majina yao. Malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii lengo kuu ilikuwa ni kuelimisha na kuburudisha jamii, lakini kadri ya maboresho ya jumuiya yetu tulijikuta tukiongeza na kuboresha malengo kutokana na zama, ambapo hatimaye tukajikuta kwenye malengo yafuatayo: A. Kuelimisha, kukosoa na kuburudisha jamii. B. Kukuza vipaji katika sanaa ya uimbaji. C. Kujikwamua kiuchumi na uwekezaji. D. Kuifanya jumuiya hii kuwa taasisi. E. Kujenga jengo maalum kuwa kituo rasmi au taasisi. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na malengo yetu hapo juu tumefanikiwa kurekodi jumla ya CD albamu 4 zilizobeba jumla ya kaswida 17 ambazo zimeleta mchango mkubwa hata kuijenga jamii yetu kimaadili kutokana na kaswida hizo zilizoimbwa kwa umahiri na vijana waliolelewa katika jumuiya hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii imefanikiwa kuwekeza eneo lenye harakati za kukamilisha azma ya kujikwamua kiuchumi. Jumuiya hii imefanikiwa kuelimisha, kufundisha wanajumuiya taaluma mbalimbali kama ushonaji, upigaji picha mnato na mjongeo uhariri, ambapo inapelekea baadhi kujiajiri, kuajiriwa na hatimaye kujikwamua. Hayo ni baadhi ya mafanikio tuliweza kuyaainisha kwa uchache. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa changamoto kubwa inayotukabili ni uhaba wa fedha. Uhaba huu wa fedha, kwa sasa changamoto kubwa inayotukabili ni uhaba wa fedha za kutekeleza malengo yetu vile ipasavyo. Jitihada zetu zimesaidia kwa kiasi fulani kufanikisha baadhi ya malengo tuliyojiwekea, lakini hazitoshi. Bado hatuna mdhamini mpaka sasa na tunaendelea kuwafikia wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Ni dhahiri tunahitaji kushikwa mkono na kuongezewa nguvu zaidi ili kuweze kufanikiwa malengo yetu na kusaidia kundi kubwa la wananchi ambao wanahitaji elimu hii muhimu ili iweze kuwainua kiuchumi na kuboresha maadili katika jamii. Ni matumaini yetu kupitia nafasi yako kwa niaba ya serikali utasaidia kufanikisha jambo hili kwa kiwango ambacho kitaturahisishia kuifanya kazi hii na hivyo kukomboa kundi kubwa la wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndio tumeanza nao. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkusanyiko wetu huu wa leo ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira yetu ya kuelimisha jamii, lakini pia kusaidia serikali katika kuijenga jamii iweze kujikwamua kiuchumi kupitia kuwapa wananchi elimu ya ujasiriamali, ambapo imani yetu kubwa wananchi waliopo hapa wataenda kuanzisha viwanda vidogo vidogo na hatimaye kuunga mkono juhudi na harakati za Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekea katika uchumi wa viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili na mkusanyiko huu ni juhudi binafsi za jumuiya yetu na dhamira yetu ni kulifanya tukio hili kuwa endelevu walau mara 2 au 3 kwa mwaka, endapo tutapata sapoti ya kifedha au udhamini wa serikali au hata wewe binafsi. Furaha yetu kubwa ni kuona mwitiko huu mkubwa na wadau mbalimbali unaoashiria kwamba serikali na wanajamii wako tayari kutuunga mkono. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwako kwa kuitika wito wetu na kujumuika pamoja nasi katika kuhakikisha jumuiya yetu inajikwamua kiuchumi.